991, 991, 900.
Niaje, niaje, niaje. Hope mko poa. It's another beautiful, beautiful morning. Yaani unasikia ndege ndo hizo zinapiga makelele all over the place. Eh? Na nimeanza kupenda hii set yetu mpya. Eh? Sijui mnaionaje? Eh? But na like sana. It's a different set, si ndio? Haya, eh? Merchandise as always, eh? Kwa hapa na kachupa ka maji mazee. Eh? Simple hivyo ndo inakaa. Tunaiandika positivity always, lakini pia tunaweza andika message yote unataka on this side. So hizi ziko, tuko na matisho, eh? Positivity wear all types, eh? Kuna hii, kuna hizo pia unaona picha hapo hivyo. Tuko na mangepa, Tuko na mahoodie, eh? Tuko na ma wristbands, eh? Tuko na ma changing cups, eh? Tumeambiwa tulete pia mabags, so ni kitu tunafikiria tutazileta very soon. Na tuliwaambiaje? A portion of what we get from your purchases tunaenda pia tunasaidia wase wengine in society in a small way, in a small way tunasaidiana pia, so that we also give back to people who need some support. Si ndio? Ndo tufanye hii society a better, better place, eh? So positivity wear available, tafadhali bonga na sisi, and we'll definitely come back to you with your purchase. So another positivity moment, time for a positivity story. Na story ya leo ni simple sana. In fact, leo ni teachings more than a story. Leo is more of teachings than a story. Niliwaambia there'll always be sessions where we just talk about things that happen in real life. It may not be necessarily a story, but it's something informative and something that we hope can inspire you and change you. Na leo tunataka kubonga juu ya releasing the grasp. Releasing the grasp. So nimewahi fanya hii story before, lakini after tumalize kushoot maze, hiyo mem card yenye nilikuwa nimeshoot ikapoteanga, so I have to redo it, and it was such an inspiring story. So wacha niwaambie penye story inatokea. So na mdosi wangu fulani, a former boss, ndo aliniambianga hii story, and it's a very interesting, interesting story. So releasing the grasp basically ni kuambia acha kushikilia kitu, especially kitu negative, achana nayo, iachilie iende. Achana nayo juu inakulokia opportunities mob sana senye unashikilia hiyo kitu yenye ni negative maybe kwa life yako na ni negative kwa progress yako ya life, unaniget? So basically releasing the grasp ni kukuencourage, acha kushikilia kitu yenye si poa, acha kushikilia kitu yenye itakurudisha nyuma kwa life, acha kushikilia kitu yenye si worth it, eh? Si worth it. Unaweza fikiria ni worth it, lakini in the bigger scheme of things inakufungia vitu mob sana, eh? So release the grasp, release the grasp especially of something that is negative kwa life yako. So acha niwapatie story sasa. So kulikuwa na huyu mdosi wangu, mwenye naambia former boss of mine. So aliniambianga kuna time alikuwa anafanya job place fulani, na venye alikuwa anafanya job huko, it was very competitive between him and another guy. Walikuwa na compete sana, walikuwa na compete sana, they were always competing. Everyone wanted to be the best, everyone wanted to impress the boss. Na kwa hiyo competition ili Ilifika point yani wakadevelop hate for each other. So it wasn't healthy competition, it was very unhealthy. Kuchimbiana, kutafutana maneno, kudanganya, kufanya nini. It was very, very unhealthy competition. Walikuwanga tu wanapelekana vibaya, wacha niseme hivyo. Now, my former boss, ilifika point hiyo hate ilikuwa so much that kuna mse ali resign. Mse mwenye alikuwa kama mdosi wao ali resign, na kulikuwa na hii competition between them. So nani alikuwa anaenda kupewa hiyo position? Obviously my former boss alijua ilikuwa yeye juu one experience, alikuwa amekaa hapo for so long, alikuwa ameteach mse job, alikuwa yeye ndo ana bring in the results nini, performance yake ilikuwa top notch. Lakini sasa huu mse mwingine alikuwa best sana na head honcho, ule mdosi mkubwa. So mazee ikafika point ule msee mdosi akapatia huu msee mwingine hiyo position interim, as in ile ya kushikilia. Unajua ukishapewa interim sama unakuwa coach to be the best. So huyu msee akawa hiyo position mazee. Hey. So my former boss akakuwa bitter. Unajua akakuwa bitter. Akakuwa so bitter. So alikuwa anafanya kazi na hasira, alikuwa anafanya kazi na hasira nini nini. So hata performance yake ikaanza kwenda down, ikaanza kuwa noticed, akaanza kushika kachupa nini mazee. Juu alikuwa na feel betrayed, alikuwa na feel kama ameangushwa. And it was very, very sad that he took it very personally, that hakuwa anaangalia beyond hiyo job. Brain yake yote ilikuwa tu hapo kwa hiyo job, na alikuwa na feel amechezwa, so he was doing things in a negative way. Alikuwa tu hata perform basically, he was not in a happy space, and that started affecting even his life outside work. He was always bitter, alikuwa na jam akienda mtaani, alikuwa na jam tu na kila kitu. He was just annoyed, alikuwa tu frustrated basically. Unajua ile kuwa frustrated, alikuwa frustrated in the corporate world. Na kuwa frustrated in the corporate world is something that si poa, juu unabakingi alone by the way. One day akaenda, I think alienda Shags ama alienda Shags akameet sana budake, akaambia budake, "Ah, mimi niko frustrated nini nini, sipendi venye vitu zinaenda." Budake akamwambia, "Achilia hiyo story, release the grasp you have on that story, release hii kitu yenye uko nayo juu ya umsee, juu ya hiyo job, juu ya mdosi wako, wachana nayo, waenda job, perform ni kama hakuna position ilikuwa inapiganiwa, perform ni kama hakuna kitu imehappen, perform like you are doing it for you and you want to be the best at whatever you're doing, the way you are doing it before history ya position come. Still be a star performer, still do things well, relate well with your colleagues, relate well with this guy. Wacha kuwa na negative, respect your boss, fanya tu kazi yako venye uko unafanya, release the grasp of hate that you've developed." Mzee akarudi Nairobi, akaenda ofisi, words za father yake zinagonga tu hivi kwa kichwa yake, "Release the grasp, release the grasp." Na akarelease hiyo grasp, akaacha kuhate msee, akaacha kuhate hiyo story yenye alinyima position, akaacha kukuwa tu negative, akakuwa tu msee positive pale job, akaanza kubring in results wenye alikuwa ana bring in kitambo. He became a performer again and a very good one at that. Akaanza kurelate very well na ma suppliers huko nje nini, as in he just became a good guy, and it even shown home pia akakuwa tena a good father, a good husband, na akaanza tu kufeel positive about life. Let me tell you what that did for him. Ilimfungulia manjia, ilimfungulia manjia in that akaanza kuitwa majob, akaanza kupata majob offers, na akaanza kuwa headhunted. He eventually took a job similar to what he was not given, but with more perks, more money, more visibility. He became really big, as in he became bigger than he would have been kwa ile space yenye alikuwa amejam juu yake. He became so big, akaperform poa sana. Gava ikamtafuta, wakamwambia, "Kuja tusaidie kufanya kitu fulani."
Si ati walitafuta kampuni, walitafuta yeye kwa sababu walikuwa wamesikia how good he was. Akafanyia gava nini, akafanya job fulani nini. He became such a huge person in that industry. And it all happened because alirelease ile grasp ya hate yenye alikuwa amedevelop, ile grasp ya bitterness yenye alikuwa amedevelop, ile grasp ya, yani alikuwa tu amelose focus na life yake juu ya kunyimwa position. So when I sat down with him, maze, coincidentally pia mi nilikuwa nimejam juu ya issue kama hiyo, kuna mtu alikuwa ananichimbia tu, alikuwa tu ananichimba, anasema uongo, na wadosi walikuwa naamini, they were actually turning negative towards me because of what this person kept saying about me. But when this guy came in as my boss, so alikuja place nilikuwa nafanya job, akakaa mdosi wangu. He told me, release that grasp of bitterness yenye una develop. Release it. Acha kuwa na hasira, acha kuwa na nini, acha kureact to everything this person does. Kaa chini na utulie. And then akanipatia history yake. Trust me wazee, ilini change pia mimi. Ilini change. Hiyo bitterness, hiyo hate, hiyo kufeel vibaya iliisha. Nikasema wacha afanye venye anafanya. Me, I'll keep doing my job. And I became comfortable. I worked well. I had the confidence that I had before your drama yote happen. Because huyu msee alinirudisha kwa ile place ya kurealize ukihold hii kitu hivi inakufunga sana. Inakufunga sana. So mimi mawaidha yangu kwenyu leo ni release the grasp of anything yenye imekufunga. Release it, achilia iende. Kama ni bitterness uko nayo job, uko na bitterness juu ya dem yako, uko na bitterness juu ya best yako, juu ya colleague wako job, juu ya wazazi, baby, juu ya marela wamekusumbua, release the grasp. Kurelease grasp haimaanishi sasa uende huko uanze kufanya vitu nao zizizi. Release, wewe jirelease, ukue free. Be free from it. Isikuwe kitu unaamka kila siku unaifikiria, udem amenibo, ule msee amenibo, hii job inanibo, ule colleague wangu job ananibo, ule relative ananibo, ule zizizi. Release it. We kuwa na roho safi. Wacha kuacha hiyo kitu i control thoughts zako, wacha kuacha hiyo kitu control heart yako, wacha kuacha hiyo kitu control reactions zako kwa life. Release the grasp. Kuwa free. Kuwa free from it. Sikudanganyi, itakusaidia. Because hiyo grasp imekufungia vitu mob sana. Kuna milango mob sana hiyo grasp uko nayo inakufungia juu you can't see beyond your nose, juu all you see ni huyu mtu, hiyo kitu, hiyo hasira uko nayo, that's all you see. But ukirelease hiyo grasp, there is so much more, there is so much more yenye huwezi ona saa hizi sababu umeshikilia hii kitu hivi. Iachilie and trust me, utaona changes. Utaona changes. Na kurelease haimaanishi sasa uende huko uanze kujifanya mzuri zi. Do your things with a clean heart. Bado unaweza avoid huo mtu hapa hawa watu, but do your things with a clean heart without hii kitu kukufunga, and you'll see a difference in your life. Hiyo ni message nilipewa na mdosi wangu, na big up to him. Thank you very much. Ulinifunza kitu hiyo siku. I never told him. I never told him the result of it, but I saw it. But story yake ilini encourage sana na nikasema nitaishare. So pia mimi na ku encourage wewe, release the grasp of whatever it is you have happening around you. Release it and you'll see change, you'll see a difference. Trust you me. And once you see that difference, please tuambie hiyo story hapa. Tuambie hiyo story hapa. Tutafurahia sana kuisikia. Tutafurahia sana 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 kuisikia kutoka kwako. So tafadhali release the grasp. Ama vipi? Yeah. Hiyo ndo positivity message ya leo. I hope itasaidia mtu mahali to release that grasp over the things that are holding you back. Na utaona very many positive things happening after you do that. Si nimekafunga?
Patane on the next one, but itakuwa poa sana ukibonga na sisi. Social media pages zetu zote ndo hizi hapa hivi tunazieka. Bonga na sisi, tuta appreciate sana sana sana. Ama vipi? Yeah, mazee. God our bless. Tupatane on the next one. Positivity always. Peace.